Leo kwenye Diko la Ngalawa tumetembelewa na wanafunzi kutoka chuo cha University of Dar es Salaam katika fani ya HD in Aquatic Science. Licha ya wanafunzi hawa, tayari Diko la Ngalawa limeshapokea wanafunzi wengi wa fani tofauti ili kuja kusoma. Pia viongozi mbalimbali ambao wanakuja kwa lengo la kujifunza namna gani dagaa linaweza kuandaliwa baada ya kutoka na kuvuliwa baharini. Ila kwa leo Talhia Maulid Ali na Hamis Othman Haji watatuelezea japo kwa ufupi ni nini dhamira yao mpaka kuja hapa Ngalawa. Karibu.
Kwa jina naitwa Talhia Maulid Ali, ni mwanafunzi wa PhD katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nachukua PhD in Aquatic Sciences na kwa sasa nipo hapa Ngalawa, katika diko la Ngalawa nafanya study yangu, ambapo study yangu imejikita zaidi kuangalia nutritional value pamoja na contaminants katika aina tatu tofauti za madagaa. Tuna aina tatu za madagaa, ya mwanzo ni Stolephorus indicus na ya pili ni Stolephorus commersoni, lakini tuna aina ya tatu ambayo ni Prateloides gracilis. Nipo hapa na mwanafunzi mwenzangu kama assistant wangu Mr. Hamis pamoja na Mr. Abdul. Kwa leo tupo katika kuangalia zaidi uchakataji wa haya madagaa, na tutakuwa tuna aina mbili za madagaa. Tuna madagaa ambayo tunayachemsha kwanza ndio tunayaanika, lakini pia tutakuwa tuna madagaa ambayo tunayaanika moja kwa moja. Asante.
Labda pale chuoni kuna mtu ambaye anakuwa anakudhamini au unakuwa unajilipia mwenyewe katika hizi program?
Okay, in fact ni kwamba pale chuoni nipo kwa, yani nadhaminiwa, sijilipii mwenyewe, na sisi tupo wanafunzi kama sita hivi ambao tunadhaminiwa, tupo chini ya mradi wa Samaki Project, na hii Samaki Project ipo katika mitengo miwili, iko Tanzania bara na pia Zanzibar. Kwa hiyo mimi binafsi nadhaminiwa na Samaki Project kwa upande wa Zanzibar.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuna watu wangapi ambao waliotoka visiwani Zanzibar?
Tuko watu wawili ambaye ni mimi na Mr. Hamis hapa pembeni. Sote tupo katika field moja.
Okay.
Field moja na tunadhaminiwa kwenye research zetu na Samaki Project chini ya PI wetu Dr. Julius.
Julius pamoja na Dr.
Tunamshukuru sana pale SOAP kwa Zanzibar, Dr.
Wahira kwa Zanzibar,
Wahira. Hawa ni vitu ambavyo kwamba vinatusaidia katika huu mradi yani.
ndio kama coordinator wa huu mradi.
Je, kuna changamoto yoyote ambayo mmeipitia mpaka sasa hivi tangu kuja kwenye field hii?
Kwa mpaka sasa tunashukuru, kila tunapoenda, so hapa tu, hata moto ambao tunapita tunasapotiwa vizuri, tunapewa mashirikiano ya hali ya juu.
Nzuri.
Tunashukuru.
Wenyeji wetu wote wanatupokea vizuri, akiwemo Mr. Hamadi hapa tunaye, ndo mdhamini wetu katika eneo la Ngalawa, viongozi wao hapa, na mpaka tulipofika juzi mpaka leo tunaendelea vizuri, kwa hiyo tunashukuru sana.
Haya, sawa, asante sana.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Othman Haji, ni mwanafunzi wa University of Dar es Salaam katika fani ya PhD in Aquatic Sciences, na hapa niko field maeneo ya Ngalawa, na tumefika kwa mwenyeji wetu anaitwa maarufu Hamadi, na tumekuja kuangalia aina tofauti za species za dagaa. Mpaka sasa tuna species mbili ambayo species ya kwanza tumepata inaitwa Stolephorus commersoni na species ya pili tumepata inaitwa Stolephorus indicus. Hivyo tunaanza katika utaratibu wa kuanika. Tumeshachukua baharini kule fresh, na hapa tuko kwa Hamadi tunaanika ili tupate kavu, na kesho tutakuja kuanika tena ili tupate kavu ambalo kwamba halikuchemshwa. Kwa hiyo tuna kavu mbili, ambalo kwamba limechemshwa na ambalo kwamba halichemshwa, alafu tunapeleka maabara kwa kuangalia contamination, kuangalia mambo ya nutrient level, na hiyo ndio kazi iliyotuleta hapa na mwenyeji wetu tunamshukuru sana Mr. Hamadi, ametupokea vizuri na tunaendelea na mchakato wetu.
Kuna tofauti gani kati ya dagaa hili?
Asante.
Ni dagaa moja la tonge, lakini sasa nipe tofauti ambayo unakuwa siwezi kuijua kama mimi, wewe unakuwa unaijua. Kuna tofauti gani labda?
Yote kwa mvuvi wa kawaida atasema hili ni tonge tu, dagaa tonge au manyama, lakini kitaalam haya madagaa yametofautiana. Kuna maumbile fulani yametofautiana, ambao umbile moja sana anapata kwa maeneo ya kichwa. Kuna mmoja anakuwa na kifua chake kimerefuka na pia hapa ana silver band, lakini kuna mwingine kifua chake ni kifupi ambapo pia ana cut silver band. Kwa hivyo tunatumia kitaalamu tunasema morphometric structures kuweza kuidentify different species katika eneo hili la ndani. Kwa hivyo kwa mvuvi wa kawaida ataona yote ni tonge, lakini kwa kitaalamu na maana ile tonge pia kuna different species na zinapatikana species nyingi hapa Zanzibar. Asante.
Jifunze na kuelimika kupitia Diko la Ngalawa. Utakutana na viongozi ambao watakuhabarisha usichokijua. Hili eneo si la mmoja, ila ni la watu wote bara na visiwani na Afrika nzima. Dagaa linalotoka hapa ni la ubora na kiwango cha juu. Usitake kuhadithiwa, njoo mwenyewe ujionee. Asante kwa kuangalia Botanic TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.